E bwana, unahitaji kupromote video YouTube? Hii ni njia mojawapo ambayo pia unaweza ukapromote video YouTube. Kwa hiyo utaingia katika browser yako, utaandika youtube.com futures. Ukishaandika moja kwa moja utaenda kuweka desktop site, nadhani utakuwa unafahamu kama unatumia simu. Baada ya hapo itakuletea sehemu ya setting ya maudhui ya YouTube. Kwa hiyo uta cancel kusudi uweze kuingia katika page yako ama ukurasa wako wa YouTube Studio ama channel yako. Kwa hiyo baadaye utakliki kwenye sehemu ambako wameandika content, yani maudhui. Sehemu hii sasa utaenda kubadili ama kuedit video yako. Kwa hiyo baada ya hapo utagusa video moja, utagusa sehemu ambako kuna alama ya peni, yani inamaanisha kwamba unaenda kuitengeneza ile video. Kwa hiyo ukishafika hapo kuna mambo mengi, kuna title nini, description. Kwa hiyo nataka uingie sehemu moja ambayo inaitwa cards. Hapa. Kwa hiyo ukishaingia hapo cards, ukishaingia moja kwa moja sasa unatakiwa uende juu kabisa ambako kuna sehemu. Kwanza kuna sehemu ambako wameweka video hapa, kuna sehemu ambako wameweka playlist, kuna sehemu ambako kuna contact, kuna kituo na kuna channel. Kwa hiyo nataka uguse sehemu ya video, hapo utaenda kuweka video. Ina maana sasa kila video moja kuna uwezekano ukaziweka video 4. Kila video moja unaweka video 4. Kwa hiyo utaenda kuchagua video ambayo unaiweka. Kwa hiyo utaiweka, utaiclick ile video. Ukishaiclick ile video moja kwa moja utakuwa imekaa kama jinsi unavyoona hicho kimstari kidogo cha blue. Na katika muonekano wa video yenyewe itakuwa inaonekana kama hivi. Sehemu hii hapa. Hii unaona jinsi inavyoonekana. Ukicancel hapa, ukikata hapa inaonekana kama hivyo. Tangazo la kuitwa kwa kazi sehemu hii unaona. Kwa hiyo katika video yako mtu akiplay itakuwa inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo mtu akiclick anakutana na ile video then anaitazama. Na hii pia inasaidia kukuza channel yako, kupromote channel yako, kwa sababu ukiwa na video moja ina maana video moja inabeba video 4. Kila video moja ina maana inabeba video 4. Kwa hiyo kitu cha kufanya utaenda kuziongeza tena zingine, uta drag hicho kimstari, utaenda tena kwenye video, utagusa hiyo sehemu ya video, utaongeza tena video nyingine, video ya pili. Alafu ukishaweka hizi video, ukishaweka video baadaye unatakiwa uweke orodha, yani ile playlist ambayo unahitaji kama ulioitengeneza ambayo unahisi mzuri, kwa hiyo utaiweka. Kwa hiyo ina maana sasa zikiwa nyingi hizi cards katika channel yako, ina maana video zako hazikosi kutazamwa. Ni njia mojawapo mzuri. Na pia ukishaweka hii pia YouTube wenyewe unafahamu kabisa huyu jamaa sio mvivu. Kwa hiyo pia video yako unaiweka katika hali nzuri, inakuwa imetimia, content imetimia. Kwa hiyo leo nimekuja kuelekeza kuweka cards. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza ka like, ama pia unaweza ka share, ama pia unaweza ka comment. Siku nyingine nitakuja kuelekeza maana halisi ya cards, pia nitakuja kuelekeza jinsi gani unaweza ukaweka end screen.